Chora tatu, zini sana kama starehe, toboa pua, toboa sana masikio, toboa sana, toboa, haina tatizo, toboa. Ila kuna vitu ambavyo migogoro yake itakuwa inaanzia hapo. Hawa wanawake wote wenye vipini mdomo, puani au tatu, wachawi. Kichawi nini? Unajua nini? Kuna baadhi ya vitu ukilifanya vimeathiri maisha yako miaka yako yote. Yaani kuna vitu ambavyo mtu kisha kuwa naye atakuwa akijiuliza mara kumi kumi. Yaani ulifikaje kutoboa pua? Yaani ulisukumwa na nini utoboe? Ukisikia mhubiri kazi yake ni kuwazuia watu wasifanye mabaya kwa sababu mabaya na madhara. Ndio baadhi ya vitu tutakavyokuwa nakwambia. Mtu anafika mara anakuangalia, yaani kilichokupeleka utoboe pua kulikuwa na nini? Wewe unaweza ukatoboa na koromeo langu wewe. Kama ulitoboa pua yako wewe, unatoboa ulimi, unatoboa kitovu. Yaani kuna vitu mnaona ni vidogo. Jana nilikuwa nasikia nikasema mimi si huenda mtanishangaa, lakini sidhani hapo kama mtanishangaa wengi, mtanishangaa wachache. Nikasikia mtu mmoja anaelezea pombe ya kunywea matakoni. Wanasema wanachuo wengi ndio wanaotumia hiyo pombe ya kunywea kupitia haja kubwa. My dear, mimi sikufikiria mara tatu mara nne kwamba ananywea vipi, kwa sindano, anapaka, lakini anakuambia ndio pombe wanayolewa haraka, maarufu kwa wanachuo. Yule mtu aliendelea kusema madhara ya kwamba pombe hii ikipita kinywani inapita kwenye utumbo mpana mdogo, inachujwa, inaenda kwenye ini, inachujwa, inafika kwenye, lakini ikipitia kwenye makalio inaenda moja kwa moja kuathiri utumbo na kemikali zake, sio na nini. Mimi nilishia njiani nikasema nina la kuambia watu, lakini huenda kuna wanaojua pombe ya kuingizia kwenye makalio inaingiaje, lakini sio inapaa, kuna mbio inaingia na inaingia direct kwenye utumbo. Basi mtaifanyia utafiti, imo mtandaoni. Sasa ngoja nikujulishe, tunapohubiri dhambi tunahubiri jambo ambalo ukilifanya leo, kwanza wakati wa kufanya litakudhalilisha au kukuumiza, lakini wakati wako wote wa maisha yako jambo hilo halitakuwa la kulikumbuka, litakuwa likileta madhara kila uchao. Na ndio maana chora tatu, zini sana kama starehe, toboa pua, toboa sana masikio, toboa sana, toboa, haina tatizo, toboa. Ila kuna vitu ambavyo migogoro yake itakuwa inaanzia hapo hapo. Uliumbwa kwa sura na kwa mfano. Kilichokusukuma utoboe ni nini? Anaanza kuwatafuta marafiki uliokuwa nao. Ulizungukwa na nani? Rafiki walikuwa nakupeleka nini? Ulikuwa unatafuta nini? Hapo hapo nakuta tu kidogo sana imeshuka, hujui hata bei yake. Kakutilia mashaka kwa makuzi yako. Ndio maana tunakaa kwenye ibada. Jana tumefunga harusi ya watumishi wa Bwana hao, tumeiposti kwenye mtandao. Mbona ni heshima tu, ni heshima tu, ni mteremko. The way mlivyokuwa mmedresi, mlivyokuwa mmevaa, na watu wengine waliokuja hata wageni wakajua tu bila shaka ili kanisa hatuvaagi ovyo. Hakuna aliyekuwa amevaa suruali, hakuna aliyekuwa, ni mmoja tu ndio niliona matiti yako nje nje. Nikasema siku nyingine nitamwambia wewe uliyevaa matiti funika. Ambaye matiti umeacha, si wanasema nyonyo wazi nini? Tega nyonyo. Huyo anayekuwa ameacha, yani ni mmoja tu, lakini comment zote hazimuoni yule, anasema ona hakuna maziwa nje, hakuna mapaja nje, ona kanisa lilivyo. Ona kanisa linavyotakiwa kuwa, ona picha ya kanisa. Nasema leo tukurwa bwite. Sasa hivi tumekuja kwenye filamu Mbarikiwa, wengine ndio wamepata na tiketi. Hawana hata joho, hawana filamu Mbarikiwa. Wako tu wanatujia na uto. My dear, mimi tutatimuana.
Mimi nataka Mungu apate heshima, hata mavazi yetu yawe yanaongea. Sisi tumekusudia kuwa barua. Kwa hiyo wewe ambaye utajua kabisa, kwa sababu haya majosi yasema yaishe. Na mama naye amegawa, wengine wote wamegawa, wameuza. Mwisho wa siku ni kutuvalia tu twa manyonyo tumekaa humu. Frimba ikiwa iache, twende nayo kwa sababu kuna jambo inafanya. Amen. Ndio maana umeona hata mimi jana sikuvaa hii kwa sababu nikaona tuweke utamaduni wetu wazi wa mbinguni. Huo ndo watu waujue. Na hii hatujaidhinisha kwamba ndio nguo itakayokuwa badala ya hizo. Tuende kwa sababu tuko vitani na ina hiya. Lakini mwingine si unakuja kikosi kazi, vaa nguo ya kikosi kazi. Ingawa hatuwezi kulazimisha, kama unaona utakamatwa kirahisi hapo nje, hata kulazimisha, lakini tutazuia, hatutakupa nafasi. Moja ya kuhubiri kwa namna yoyote. Mbili, tutakuja kukata mpaka kushuhudia. Yesu asifiwe. My dear, hatusifiwi, watu hawamtukuzi Mungu wetu kwa sababu daima tunasimama. Sisi ndo wa kweli. Amna, hata mavazi yetu na maisha yetu vinaongea. Kwa mfano, harusi nyingi zinafungwa, vipindi vingi vinaendelea hapa. Lakini jana kwa sababu ya harusi watu live wakawa wengi, wakawa wanataka waone harusi ya kanisa la Mbarikiwa ikoje. Na kila aliyefika kwenye live alimwambia na mwenzake akasema, ona sasa makanisa yaliyokuwa ni makanisa. Walifuatilia neno kwa neno, kupiga mzigo ya neno kwa neno. Nazikuta comment, mchungaji, tulicheka sana ili eneo, tumecheka sana pale, tumecheka kwa kweli, ili ndio kanisa. Unasema kanisa sio la kulipambania, si tumenyooka. Liwe ni kanisa ambalo mifumo yake peke yake inatangaza tumekusudia kuwa watakatifu kama Baba wa mbinguni alivyo mtakatifu.